Shalom, shalom. This is Prophet Romly speaking directly from Dar es Salaam Salvation of God Ministry. Bwana Yesu asifiwe sana popote ulipo. Namna ya kulishinda giza. Unawezaje kukabiliana na giza? Wengi kwenye maeneo mnayoishi mmekutana na mambo ya giza, mambo yanayotisha. Watoto wako hawalali kwa amani, wewe mwenyewe hulali kwa amani, ukitembea unahisi unafuatiliwa. Hayo yote ni mashambulizi ya ufalme wa giza kwenye maisha yako. Kila unachokifanya kinaharibika. Hiyo ni udhihirisho kwamba kuna giza kwenye maisha yako. Kila sehemu unapoenda unakataliwa wewe tu. Kila unachokifanya mwisho wa siku kinabuma kwa sababu kuna giza linalokufuatilia. Uko na slacking hand, mkono ambao ni mlegevu. Hiyo ni ishara ya kwamba giza limekushambulia. Kuishi kwa mashaka muda wote, hujui nini kinaenda kutokea. Yaani unakaa na mashaka, unahisi kwamba kuna habari mbaya, kuna jambo baya linaenda kutokea. Mara sijui jicho la kushoto linacheza na akili yako na moyo wako unakutuma uamini kwamba hili ni giza linakunyemelea. So kama uko kwenye situation kama hiyo, unaota ndoto za kutisha muda wote, hauna amani, hakuna muda umepata raha, muda wote unawaza mawazo negative, unawaza kufa kufa tu, muda wote unahisi kukata tamaa, unawaza kujidhuru. That means umeatakiwa, umeshambuliwa na giza. Hakuna yeyote ambaye yuko free, yani yuko na nuru alafu anawaza kujiangamiza. Hata ukisoma kwenye maandiko ya Mungu, watu wote ambao walikuwa wamejidhuru ama wamepitia kwenye matatizo kama hayo ni kwa sababu walishambuliwa na ibilisi, ila sio kwa akili timamu, sio katika hali ya usawa. Wewe kutokuona lile giza kwa macho hivi haimaanishi kwamba giza halipo. Ndio maana hata mtu anaweza kana dalili na nini na nini, lakini mpaka wapime ndio wathibitishe huyo mtu ana malaria. La sivyo hauwezi tu ukapewa dawa ovyo ovyo. Hamna hospitali itakupa dawa ovyo ovyo pasipo kuhakikisha una tatizo gani. Lakini katika ulimwengu wa roho, acha nikuhakikishie, ukishaanza kuona patterns za ajabu zinajirudia rudia, matukio yanajirudia rudia, ujue ni kwamba kuna giza kwenye maisha yako. Namna ya kulishinda ni zipi? Wengi wanasema kusali, kusali, kusali bila kujua unachokifanya ni kazi bure. Paulo anasema hivi, nitasali kwa roho na pia nitasali kwa akili. Kwa lazima kwanza uweze kulicounter hilo tatizo katika spiritual aspect, ndipo ulicounter katika physical aspect. Mfano, uchumi wako unasumbua, utaweza ukafanya kazi kwa bidii na usifanikiwe kwa sababu una deal na physical, lakini kumbe tatizo lako liko rohoni. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa na roho ni roho, na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Sio kama tunasikilizana vizuri. So popote ulipo, nataka uelewe hili jambo kwamba giza linatoka kwa adui ambaye ni Ibilisi. Giza ni mabaya, giza ni mambo maovu, ni mambo usiyoyataka, na giza kweli lipo, ila maandiko yanatuambia katika Yohana 1:5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa ufahamu utakufungua. Kuna watu wanaogopa wakisikia sauti fulani, hawezi kulala chumbani peke yao, hawezi kubaki nyumbani peke yake, ana hofu hofu tu zisizoeleweka. Hiyo hofu ni kwa sababu hauna ufahamu. Giza halina mamlaka, halina uwezo, it has no power. Ni sana mtoto mwaka mmoja kuinua tofali ya kupiga nalo, haiwezekani, it is impossible. Lengo la ibilisi kukutisha ni kwamba uogope, na unapoogopa umejishusha chini yake. Unapoliogopa giza, ina maana umelifanya likue juu, liwe na mamlaka kuliko wewe. Wewe umechukua nafasi yake na yeye amechukua nafasi yako, kwa hiyo lina uwezo wa kukunyoosha. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ujue ni kwamba hofu inabidi iondoke. Maadamu mtu anakutishia na uchawi, unatambua kabisa huyu hatoki katika ufalme wa Mungu. Huu uchawi ni ufalme wa giza. Kwa kama ni giza, basi maandiko yanasema kwamba nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni kufocus tu na ile nuru. Ile nuru iwepo ndani yako. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, but make sure the light is in you. Hakikisha ile nuru iko ndani yako. Inakaje ndani yako? Ni kuwa na neno ndani yako. Haijalishi, huhitaji kujua Biblia nzima, unatakiwa kujua tu a part, something small, kitu kiasi tu, neno moja unalolifahamu wewe, sio tu kulijua kichwani, lakini uliamini, ulimeditate, mradi hilo neno liwe na nguvu ndani yako. Kwa kama unaamini nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza tena, that means kwamba giza halina authority, halina power ya kufanyaje, ya kukudhuru. Ila ukishaingiwa na mashaka tayari ushawapa points za kupiga. Kwa kabla hujasali unafaa ujue kwamba giza haliwezi kunishinda. Haijalishi unamwona wewe ni lijini ni nini, ni hivyo.
Na jambo la pili unatakiwa ujue kwamba ujue kutumia resources. Ndio maana Paulo anasema kwamba tumieni, anasema vaeni silaha zote za kiroho. Maana yake ni kwamba tumia rasilimali zote ambazo ziko chini yako, chochote ulichopewa. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama unaweza kuomba kawaida, omba. Kama unaweza sijui kuimba ukiworship ndo unasikia uwepo kwamba unajua kwamba uko na Mungu, imba. Haijalishi situation yako inakusumbua vipi. Kuna matatizo ambayo hayasoviki kwa maombi, yanasovika kwa kuimba, kumwabudu Mungu. Waisraeli, changamoto ya kwanza, mji wa kwanza walikutana nao kama ambao uko against wao, ilikuwa ni mji wa Jeriko. Hawakushinda kwa mkuki, hawakushinda kwa mapanga, hawakushinda kwa namna yoyote ile isipokuwa kwa kushangilia. Waliimba tu, kumshangilia Mungu kukawapa ushindi. Kwa kuna vitu utashinda kwa kuanza kumshukuru Mungu, aidha kwa kuimba ama kwa kutamka maneno. Zote hizo ni silaha ambazo unaweza ukazivaa katika ulimwengu wa roho, ama unabii, ama groanings, kuugua, yani kutoa sound fulani ya migugumio. Yani every weapon at your disposal, tumia. Sijui kama ni mafuta uliyaombeaga kipindi uko kwenye mfungo, tumia chochote ambacho kipo at your disposal, chochote kilichopo mikononi mwako kitumie. Vita haina kuchagua silaha. Tumia chochote ambacho Bwana amekupatia ili kumshinda adui. Kwa hiyo usiwahi kuogopa giza, hicho ni cha kwanza. Cha pili, tumia resources ambazo uko nazo. Ibilisi ana vipepo pepo vya rejareja hivi vinaweza vikakufanya tu unanuka tu mdomo, unanuka tu kwapa, hata upige mswaki, hata uoge vipi unanuka. Hivyo ni vipepo vimepandikizwa kwenye maisha yako. Bado kuna mapepo ya magonjwa. Ukiachana na hayo magonjwa haya, bado tena kuna majini. Yaani kuna kila namna ya ushetani. Yaani shetani kwenye ufalme wake wa giza ana kila, yani ana structure kubwa ya uongozi. Wewe ni mtu wa Mungu, unatakiwa uwe na structure inayoeleweka ya kimungu, uwe na pattern za kimungu, kuwe na maombi, ujue how to use angels, how to, yani you know, you need to know how to declare things, kutoa matamko nayo yatimie. Kwa kulishinda giza kunahitaji akili na pia kunahitaji utayari wa kiroho, na kunahitaji sana kuliko yote, kunahitaji imani. Ila katika yote niliyoyataja, muhimu zaidi ni akili, yani nikimaanisha ufahamu juu ya mambo ya Mungu, ufahamu juu ya nuru ya Kristo itakuokoa ili mradi usiweze kumwogopa Ibilisi. Kuna wengine wanasema sasa hata kusali nasalije wakati sina nguvu, sina ile, sijisikii ile msukumo wa kusali. Kama hujisikii, kumbuka tatizo ulilopitia ambalo ni kubwa na Mungu akakuvusha. Ukikumbuka tu itatengeneza energy level ya wewe kuomba. Yaani inabidi utumie akili na pia utumie roho. Lazima ujue unaomba nini na unaombaje. Kama umestruggle sana, ni eneo la masomo au mitihani, unashindwa kufaulu, unashindwa kufanya nini, sio muda wote tu maombi yanafanya kazi. Kuna muda inabidi utafute mtu mwenye uelewa akuelekeze. Kuna muda inabidi ufunge, na unaweza ukafunga na bado isitokee. Kufana kufunga, watu wengi wanafunga. Kuna muda inabidi ujifunze kuamini. Usitafute Biblia nzima, tafuta andiko moja ambalo linakufaa. Hilo andiko lisome tena na tena na tena. Ukiamka lijikumbushe, mchana kabla kula jikumbushe, jioni kabla hujalala jikumbushe. Afu meditate about it. Pray kwa kutumia hilo andiko. Nina uhakika utafunguliwa. Yuko mtumishi mmoja naamini ni bishop kama sikosei, wa huko Moshi huduma, nahisi ni MTBC. Anaitwa Bishop Dickson Mtalitinya, kitu kama hicho. Yeye miaka ya nyuma nilikuwa nasikia tu stori zake, watu wanamuongelea jinsi ambavyo anafanya, anavyohudumia watu wake. Ilikuwa ukimfuata akuombee, hakuombei. Ukimfuata akutabirie, hakutabirii. Anachokifanya anakusikiza tatizo lako, kisha anakupa andiko lako. Kwenye Biblia anakupa andiko. Uende ukapambane nalo. Kama ni kufunga ukafunge nao, kama ni kusali ukasali nao. Hiyo ni kitu kizuri sana, kwa sababu amewatrain watu wake kuiva katika mambo ya Mungu, kuiva katika vita vya kiroho. Wale watu wake wanaenda kusali, hamna mtu wa kumlaumu, kwa sababu tukiwatabiria then isipotimia kwa sababu ya uzembe wako au kutokuamini kwako, unaenda kumbebesha lawama yule nabii. Ukiombewa na kisipotokea, unaanza kusema yule mtumishi ana nguvu, yule mchungaji ana nguvu.
Kwa hiyo the best way ni wewe kuwa na andiko lako. Kama unahitaji msaada wa kimungu wowote kwenye maisha yako, badala ya kuniambia prophet nitabirie, niambie prophet, nipe neno la Mungu kwa ajili yangu, nipe andiko. Tumia tu kwanza hata ya maandiko yaliyo kwenye Biblia. Ukiweza kuyatumia itakuwa rahisi, hata nikikutamkia neno imani yako itakuwa imeshakuwa kubwa, itatimia. Kwa kulishinda giza kunabidi, kunahitaji utayari. Hauwezi enda vitani kama hauna utayari. You must be ready to pay the price. Hakuna mtu atakayelipia gharama kwa ajili yako. Unaweza ukaandaa watu 20 mpaka watu 100 wakuombee, lakini kama hauko tayari kufanya mabadiliko ama kuchukua hatua kwa ajili ya situation yako, hakuna kitakachobadilika. You must be ready to face your battles. Unafaa uwe tayari kukabiliana na changamoto zako. Kuna changamoto ambazo hata uanze kulia vipi haziondoki leo, zitachukua wiki ama zitachukua mwezi. Hauwezi kummanipulate Mungu afanye kitu chako leo kama hicho kitu lazima upitie baada ya wiki. You cannot. Utatoa offering, utafanya kila kitu, lakini huwezi kumshawishi Mungu, huwezi ukamuonga Mungu. Namna pekee ya kumanipulate maamuzi ya Mungu, ya kumshawishi Mungu ama kumuonga Mungu ni kupitia shukrani. Yaani moyo wako, siongelee shukrani ya fedha au ya nini, but at least something ambacho kitagusa moyo wako. Moyo wako mshukuru Mungu. If your heart inaonyesha gratitude kwa Mungu, Mungu ana uwezo kweli wa kufanya jambo kabla ya wakati. Anaweza kufanya jambo kwa ukubwa kuliko unavyotegemea. That is the way ambayo inaweza kufanya ukashinda kwenye vita vyako vyote. Kwa hiyo ya kwanza, ujasiri, kutokuwa na hofu. Ya pili, kuwa na maarifa sahihi, yani kuwa na akili. Tatu, imani. Nne, utayari. You must be ready. Tano, shukurani. Shukurani, it's a powerful weapon itakayosaidia kumshinda ibilisi. Usikubali kuonewa na kubaki gizani. Tafuta andiko lako leo na pambana nalo kwa wiki nzima, na utaniambia kama hautoona mabadiliko, na kama ikifanya kazi uje kutoa ushuhuda. Kuna watu ambao video hii imewagusa kwenye maisha yao, na kuna watu ambao video hii watapuuzia tu kwa sababu hawana muda wa kusikiliza dakika 12. Akili zao zimekuwa na engine ya TikTok kiasi kwamba yeye anawaza tu kuswipe swipe. Before we close the video, nataka ufunge macho yako and I want to pray for you, ili kama uko vitani sasa hivi uwe katika place au katika position ambao uko na advantage over your enemy. Hivyo funga macho popote ulipo, kisha amini. Ninatamka majira haya na wakati huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, milango iliyofungwa na ibilisi ikafunguliwe kwa uweza wa mkono wa Mungu, kwa uwezo wa malaika, kwa jina la Yesu Kristo ninatuma malaika kwa wewe ulioko hospitalini, ukatoke katika hicho kitanda, ukatoke katika hivyo vifungo vya magonjwa. I decree and declare your healing has arrived, na umepona, umeshapokea uzima ulipo na umepona kwa jina la Yesu. Kama unapigwa vita hapo ofisini, kama unapigwa vita katika mtaa unaoishi, kama unapigwa vita iwe ni kwenye hostel, iwe ni eneo lolote unaloishi, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka mbele ya mbingu na mbele ya nchi na mbele ya hewa kwamba mtu huyu vita vyake vyote havina nafasi ya kumwangusha wala kumrudisha nyuma. Maadui zake wote wamekosa nguvu, wamechoka, wana kiu na wana njaa. Kwa jina la Yesu, kila vita iliyoinuka kinyume naye mtu huyu anayesikia sauti yangu na kuamini amefunguliwa na Bwana, anatetewa na Mungu. Moto unamzingira mchana na usiku. Vita vyote havina nafasi. Kila adui anayesimama kushindana na wewe hatakuwa na hiyo nafasi, hatakuwa na huo uwezo, kwa maana kiu itampiga na njaa itamwangamiza. Magonjwa yatamtafuna akiwa mzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ambaye anapitia struggle ya kiuchumi, kama ni pepo limekukamata, mbinguni mwako ikawake moto, paka wake moto, paka wake moto, moto wa Roho Mtakatifu wa kukuongoza katika hatma, wa kukuongoza katika mafanikio, wa kukuongoza katika furaha na elevation. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and declare that your life is taking a new chapter. Inachukua kurasa mpya, inachukua sura mpya, sura ya amani na mafanikio, sura ya furaha. In Jesus' name, amen. You are highly blessed.